Mungu anataka mtu persistent, mtu mwenye ana juhudi ya kuendelea. So nazungumzia hapa kuhusu First Samuel chapter 30. Hapo ndio tunasoma Samueli wa kwanza mlango wa 30. Hapo ndipo tunaposoma Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari ni wa 10, si mistari mingi, mstari wa 10 nisomee hapa.
Inasema, lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400.
Nimesema.
Kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walikata kuzimia hata wakaweza kukivuka hicho kijito Besori.
Amen.
Amen.
Najua inasumbua maana umekalia. Sawa, zima. Zima tukae. Maandiko yamesema ya kwamba lakini Daudi na watu 400 wakaendelea kufanya nini? Kufata. Sasa tunazungumzia kuhusu kuendelea kufata.
Amen.
Kuendelea kufata. Hii ni habari ambayo ilitendeka wakati Sauli alikuwa anafuata Daudi. Daudi akakimbia akaenda kukaa kule Ufilisti ili atafute usalama kule. Na maandiko yanasema ya kwamba mfalme wa Filisti, Daudi alipata neema machoni pake. Alipopata neema machoni pake, akachukua Daudi akamweka kule Ziklag, akamwambia kaa katika nchi yangu. Na alipochunguza Daudi akaona ya kwamba ijapokuwa ujue nchi yenye Daudi alikuwa anakaa ndio nchi ilikuwa ya kina Goliathi, ambaye Daudi aliua Goliathi. So hata walipoenda kule, kuna watu walikuwa wamejua aliua Goliathi, hawakumwamini. Lakini mfalme akapata, Daudi akapata neema machoni pa mfalme. Hivyo mfalme akamweka kule Ziklag akae kule. Na maandiko yanasema ya kwamba siku moja vita ikawa kwamba kuna vita kati ya hao Filisti na Waisraeli. So mfalme akaandaa jeshi akaweka Daudi ndani. Daudi akamwambia, maana nakaa kwa nchi hii, wewe ndio baba yangu, nitakusaidia vita. Na walipokuwa wakienda, wale wasimamizi wa vita wakaambia mfalme, hapana, huyu Daudi mwenye unaenda naye hauna habari, ndio ule mama alikuwa anaimba huko kwa kwamba ameua maelfu yake makumi yake na Sauli maelfu, ukumbuki? Na wakaambia hatuwezi enda na yeye. Kumbuka alifukuzwa kule. Tunapoenda naye akafika njiani, ili ya kwamba tukifika huko vita atageuka aendee watu wake na aanze kutuua sisi. So hatutaki yeye kwa vita, arudi nyumbani. So waliporudi walipata mji wao umechomwa, mji wa Ziklag, na wakaanza kulia. Ukumbuke kitu cha ujumbe ni kwamba endelea kufuata.
Amen.
Ni kwa sababu walipokuja wakapata mji umechomwa, mali imechukuliwa, walianza kulia. Na most of us tunapendaka kulia tukiwa na shida. Kuna wengine hawatoi machozi, lakini ukaa kuisha, unajua hata ukisha nguvu na ukae mahali unalia. Kulia si lazima machozi itoke. Wakati unaposikia kwamba uko grief na umekaa mahali umetulia, ni kwa sababu ya kwamba unaona neno lenye limetokea ni nzito, unaona kama ni la ajabu, unataka watu wakuhurumie hapo, basi hiyo inamaanisha ya kwamba unalia. So Daudi wakaanza kulia wote, Daudi pamoja na jeshi lake watu 600, wanaume 600 wote wakakaa chini wakaanza kulia, lakini the more they cried hawakupata suluhisho. Haleluya.
Amen.
Hawakupata suluhisho. So walilia until the time Bible inasema kwamba hawangelia tena, maana walikuwa wamechoka. Na hawa wanaume wakaulizana, kwa nini tunalia na tumeibiwa? Daudi alisema twende vita, tulifika. Mwingine, unajua kuna watu wanajua kureason, akili yao inakuanga ina reason haraka, wakasema Daudi alituambia twende vita, tulitoka, tulienda hapa, tulienda, tulifika, hapana, tulirudia njiani tena. Na watu wakaibua nyuma. Kuna uwezekano alifanya plan ya kwamba tutoke na yeye hata yakuwe miongoni mwetu na tuibiwe, alafu aturudishe. Kwa hivyo akasema tupige mawe.
Lakini Bible inasema kwamba Daudi mtumishi wa Mungu alijitia nguvu katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Alijitia nguvu katika Bwana. Daudi akaenda akauliza Mungu, Bwana, nikifuata hawa adui nitawapata? Haleluya.
Amen.
Najua uko na roho ya ku give up kwa kila jambo, mambo mengi huwa una give up. Okay, ndio unasema hey, imekataa, nimewachana naye. Hey, imekataa, nimewachana naye. Watu hao ni wazuri sana, ni target nzuri sana ya adui kuchezea maisha. Watu wa kuanzaga vitu na kuanza akianza kitu, anataka kuanza anajiplani na anaangalia nguvu yake, anajiplani na anaangalia nguvu yake. Hawa watu ni target prey nzuri sana kwa adui. Maana unajua ya kwamba hawa kila wakati anajua tu silaha yake inatumia kwa hawa watu ni moja, kuvunja yeye moyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wengine shetani hafanyangi nao vita kubwa. Ndio sababu be very careful, maana kila wakati kuna mte anajua mahali anakushikia na anajua hutawahi vuka. Hautawahi vuka. So Daudi wakati walipopata mali imeenda, walivunjika moyo, wakaanza kulia. Lakini baada ya kulia, hizo nini lilitokea mbili. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Hawa nao wamesema tupige mawe. Nao kuna neno lililotokea. Daudi akaenda kwa Mungu akasema, Bwana, nifuate. Vita nyingi tunashindwa sababu ya kufuata sisi wenyewe kabla ya kuuliza. Mtu anaweza angalia pesa yako na ama kitu yako na anasema kwamba nitatumia hii kufanya kile. You can't. Maana hakuna kulingana na adui anataka zote tuwe failures. So Daudi alikuwa mwanajeshi. Daudi alikuwa anajua vita, lakini hakuchukua silaha. Badala ya kuambia Gerezani ya kwamba nipe silaha zangu, alisema nipe na ibera niende mbele za Bwana. Na akaenda kuuliza Mungu, je, nikipata nitapata? Na Mungu akamwambia bila shaka fuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingi Christians, usiwe Mkristo akuwa na moyo wa kugive up. Hata vitu iwe tafu namna gani, usikubali wakati wowote kuvunjikana moyo na kusema nilifuata ikanishinda. Usijaribu kukubali. Every vision ambayo Mungu amekuonyesha ameleta katika maisha yako, it is possible. Ndio sababu uliona hiyo kitu. Hakuna wakati unaona kitu ati ya kwamba ni wazo tu. Jambo lenye kama ni la ubaya ni wazo kutoka kwa adui, kama ni la uzuri ni wazo kutoka kwa Mungu. So wazo kutoka kwa Mungu kila siku fuata, wazo kutoka kwa adui kila siku pinga, kemea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anataka watu persistent, watu wenye ona, watu wenye walishinda hata katika vita ya kiroho. Walikuwa watu wenye hawakukubali kuinama chini siku yeyote. Licha ya kwamba mizigo ilikuwa mizito, licha ya kwamba kulemewa kulikuwepo, licha ya kwamba vita ilikuwa kali, bado walikaza mwendo na kusonga mbele. Haleluya.
Amen.
Jiulize neno moja, Wakristo ambao walipitia katika persecution kubwa, wakati injili hii haikutaka ihubiriwe hadharani hivi, kama wange give up, wavunjike moyo, maana wenzao wameuawa, leo tungeokoka. Hilo neno la kujiuliza. Hao watu walikuwa waaminifu kiwango cha kufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mimi na wewe leo ndio tunashika wokovu hivi hivi mpaka watu hatujali watu wa kesho watapata wokovu ama hawatapata. Sisi tuko haja tumeokoka. Oh, alafu sasa unaona hata wewe unaona sura ile unatoa, oh, Mungu anibariki jana nikapata 1000. Oh, Mungu anibariki jana tunatoa ushuhuda zingine, ushuhuda ambazo si za kesho, ushuhuda za leo ndio tunazungumzia. Lakini waliotutangulia walishika shuhuda zilizo hai, wakasema ya kwamba injili hii imefika kwetu, ikafika kwa kizazi kingine namna gani?
Yes.
Daudi akaambiwa usivunjike moyo, Daudi akainuka, akaanza kufuata, akaambia watu wacheni kulia, inukeni twende. Wakaanza kufuata, maana already ako na assurance ya Mungu. Wengine unajua kufuata peke yako unafuatanga giza, maana unafuata kitu yenye uko sure unaenda kupata ama hapana. Ndio sababu unafuata fuata, unaona mtu anasema ai, nimesimama nimekuwa mwaminifu kanisani miaka miwili sikuona kitu. Ni kwa sababu ya kwamba alifuata peke yake. Hakufuata akiwa na Mungu, maana angefuata akiwa na Mungu unaweza akikuwa anakuwa encouraged tena, sikia nguvu ya kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Excuse me. Usilalage wakati wa jua hata wakati wa baridi. Hiyo inaonyesha kwamba umekufa all round. Ukilala siku ya jua, unajua ukilala wakati wa jua inaonyesha labda joto ni kali, lakini wakati wa baridi tena unalala. Unachukua wapi joto ya kulala? Now, anasema, hebu rudia maandiko dada.
Inasema, lakini Daudi akakaza kufuata, yeye na watu 400 10.
Hiyo ni 10. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400. Ukumbuke hao watu walikuwa 600, lakini 200 wamechoka, wamekataa. Wamesema tumeumia, tukapelekwa kwa shughuli nyingine ambayo hatukufika vita, hatuwezi enda hii tena.
Kwa maana watu 200 walikaa nyuma,
Watu 200 walikaa nyuma.
ambao walikata kuzimia hata
Walikata kuzimia.
walitaka kuzimia hata hawakuweza kuvuka hicho kijito Besori.
Sasa hawa walishindwa, walikaa wakakaa kuzimia, wakashindwa kuvuka kijito Besori, maana walikuwa wanaenda kama wamekata tamaa. Ushaiona mtu akitembea kama hana, yani haoni matumaini. Mtu akitembea kama haoni matumaini. Nakwambia utafuta huyo ndugu, nakwambia utafuta huyo dada, ni kwa sababu amekata tamaa already. Yaani wewe unamwambia kwamba ndugu kuna hope, lakini anaenda, lakini anaona ai, huyu ni maneno anaongea, sioni kitu. So anaenda mtu mwenye amechoka, mtu mwenye anasikia kuzimia. So 200 wakatulia, lakini Daudi akaendelea. Daudi akasonga mbele. Mstari wa 18 unasemaje?
Mstari wa 18 inasema, Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakweze wawili.
Rudi, rudi kwa maombi dada.
Wakeze wawili.
Haya, soma hiki.
Inasema Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili.
Wakeze 19.
Wakeze wawili. Wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti nyara, wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akarudisha vyote.
Bwana asifiwe. Kulingana na hii maandiko, hakuna kitu chochote Mungu aliweka chako chenye inatakana ya kwamba ukose kufikia. Kulingana na hiyo maandiko, kila kitu yenye Mungu sisi unajua kile utakachopata katika ulimwengu huu kupitia kwa Mungu, Mungu ukiweka mapema kabla hujazaliwa yote. Lakini along the way watu hupoteza mkono. Along the way watu hupoteza mkono. Maana inaweza fika mahali mimi niamue kujitetea mwenyewe niwe nimetoka katika line ya Mungu. Kuna uwezekano naweza chukua njia corrupted way, njia ya uovu, na hiyo njia ya uovu initenganishe na makusudi ya Mungu, na ipatikane ya kwamba destiny ambayo.
Mungu alikusudia sitaifikia, lakini kama niko kwa Mungu kila kitu. Ndio kuna vitu yenye watu hupokonywa, kuna vitu watu hupokonywa. Hizi vitu yenye watu hupokonywa bado Mungu hurudisha katika maisha ya mtu. Kama mtu ameamua kumfuata Mungu, Mungu humwelekeza katika njia ya kurecover kila kitu. Haleluya.
Amen.
Ubaya ni kuongea na watu wenye mshipa wamechoka, hata waone kitu mpaka unadai amen. Leo sidai amen. Unasikia leo sisemi haleluya. Nitahubiri tu nyinyi mnyamaze tu hivi mpaka tumalize. Daudi akarecover kila kitu baada ya kuweka juhudi ya kusonga wapi?
Amen.
Mbele, kumfata Mungu. Kumfata Mungu kunahitaji nini? Ama kwenda safari kama hii Daudi alienda, kunahitaji nini?
Amen.
Kitabu cha Yoshua, na mimi nitakupatia vitabu mbili, siku hizi somangi nyingi. Nyingi ni kwa Bible study. Joshua 1:6 inasema aje? Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 6 inasema aje?
Inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa,
So kabla hujaendelea, Bible inasema kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Haya mambo mawili inahitajika kwa kila Mkristo. Kila Mkristo ambaye si shujaa, kila Mkristo ambaye si hodari, haiwezekani afike popote.
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Yoshua anaambiwa na Mungu uwe hodari na moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa hufanya nini? Na uhodari hufanya nini? Uhodari hufanya mtu awe imara always. Ushujaa ni kwamba Mungu, mtu angaliangi mazingira, alafu mazingira inahubiri na anatii mazingira. Maana kama ni kuangalia mazingira, hakuna hatua na step yenye utapiga. Niliwaambia I have a sister. Huyu dada yangu alinichallenge sana, alikuwa hajaokoka. Lakini kuna style nyingine, yani kuna siku tulikuwa tunaongea na yeye. Sasa budget nyingine ikawa hapa shilingi maelfu kadhaa. So yeye anazungumzia vile tutakamilisha hii kitu. Kumbe hana hata kitu. Unajua mimi sasa najisikia nguvu kwake, naona vile ameongea kuna kitu. Kumbe hana kitu. So nilipomfuatilia akaniambia, yani nilikuwa nasema najua wiki ijayo nitaenda kazi. Najua wiki ijayo. Hiyo pesa kupata ni kidogo, nikienda tu wiki 3 weeks napata hiyo pesa. Ana, lakini kulingana vile tuliongea, hakuongea ati naenda kutafuta, aliongea nikafikiri ni kumaliza na kutoa. Lakini kusema kwamba hiyo ni kitu tu ya 2-3 weeks niko na hiyo pesa na nimeleta. So na alikuwa mtu wa kujiamini njia hiyo. So sometimes nilikuwa najishindwa ama anatudanganyanga akona plan zingine, nikapata hakuna. Ona, watu wengi, hali imehubiria watu wengi sana kama huna habari. Hali imehubiria watu wengi na imefanya hata katika salvation watu wasongani sababu ya hali. Hata katika maisha hali inahubiri mpaka mtu anatii hali kuliko kile kitu ambacho Mungu anasema. Ndio sababu ukitrust neno la Mungu kila wakati tumaini litakuwepo la kutembea, si la kurudi nyuma. Ndiposa Yoshua aliambiwa uwe hodari na ushujaa mwingi, maana mambo yenye unaona kwa macho ya nje itakuwa ya kukataa kwamba haiwezekani. Na always si kama yeye huwa hali zinakufavor sijui, lakini mara nyingi ukiangalia utapata ya kwamba mara nyingi hali ni za kukataa tu. Hizi hali za kukataa ndio zinavunjanga watu moyo. Mtu anasema acha tu mimi sioni kitu, sioni njia pale. Fulani anasema kuna njia gani? Wewe acha uone akikwama. Alafu wewe unamgoja mtu akwame, unaona amepita hapo, unashindwa, kwani wengine wanapitianga njia gani? Si siri ni moja. Moyo mkuu Na ushujaa mwingi. Moyo mkuu na ushujaa mwingi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii ndio kitu ambayo ilifanya, ndio qualities moja ambayo Mungu alipendea Daudi. Alikuwa mtu wa kwenda na kwenda, si mtu wa kuangalia nyuma, aangalie situation. Yaani unajua Daudi ndio mtu alikuwa anointed. Kuwa anointed ndio aliona cha mtema kuni. Ndio Sauli alimfukuza mpaka akapotelea msituni. Na hapo na mafuta. Unajua kuna watu wengine amepakwa mafuta. Tena wacha ya chupa ya pembe. Maana Samuel aliambiwa jaza pembe yako mafuta. Utoke uende kwa nyumba ya Yese. Kuna mtu nimechagua king huko. Sasa Samuel akienda alijua akimwagia huyu mafuta, story ya Sauli imeisha. Lakini bila alimwagiwa mafuta ndio Sauli alitawala vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Sauli akamfuata. Sauli hata imagine hapa na Wafilisti wanamsumbua, akasema Wafilisti hata wananisumbua akiwa kwa nchi nyingine. Daudi ananisumbua akiwa hapa. Jeshi yote tufuate huyo kijana.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kama ni muoga usitakange mafuta. Maana jeshi yote inawachanga inafuata wewe. Wakasema, Sauli akasema, unajua ule kijana aliua ule Mfilisti ni kweli. Sasa kwa Wafilisti hawana vita, tufuate huyu. Na kumbe anafuata mafuta hadi kumbe si ati kazi yake ilikuwa kuua Daudi. Kazi yake ilikuwa kupatia Daudi moyo wa king. Moyo wa king, hadi moyo wa kutoreleni, moyo wa kusonga mbele. Tutapata wapi mtu leo mwenye ana moyo wa kusimama katika kazi ya Mungu? Yaani aangalii mazingira, aangalii. Tulikuwa tunasema kwamba unaona watu wanaenda maombi na unasikia mtu anasema kwamba unajua mlikuwa kwa maombi, tulikuwa watu wawili. Mpaka unashindwa nani alimuuliza watu? Waliuliza kama mlikuwa kwa maombi, wewe unasema watu wawili. Kwa nini unauliza watu wawili? Mlikuwa kwa maombi? Lakini nilikuwa peke yangu. Hii ni moyo wa kushindwa hii. Hii ni moyo wa kusema juzi nilikuwa peke yangu, hakuna haja ya kwenda, maana sasa nikienda nakuwanga wani. Wacha nikwambie, moyo persistent ni moyo wa kutazama kule unakoenda, kuangalia mwito wa Mungu ambaye ameweka ndani yako, kuangalia ahadi ambazo Mungu amekuahidi, kuangalia covenant ambayo umeweka na Mungu. Na nilikuja kugundua ya kwamba watu wengi hawaelewi kuhusu covenant. Hata kuna Wakristo wengi wanatembea na Mungu na hawana covenant yeyote na Mungu. So hakuna kitu yeyote ambayo imewafunga pamoja ya kufanya wasikie wana that burden.
Yes.
Maana burden huja kupitia kwa covenant, agano ambalo umeweka na Mungu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maagano watu weka na watu, lakini hawajaiweka na Mungu. Wengi wachache hawana, wachache ndio wako na maagano. Hata naelewa agano ni nini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengi wanasema kwamba sisi tumeokolewa na Mungu tunaenda. Mungu sasa anaenda kulingana na hali. Aendi kulingana na maagano. Mliahidiana nini na Mungu? Wewe uliahidi, hata wewe kuna watu tangu waokoke. Wewe ushaiambia nini? Daudi alisema kwamba Bwana, tamaa moyo wangu nikae nyumbani mwako. Wewe uliambia tamaa ya moyo wako, uliambia Mungu nini? List ya vitu. Unajua hata maombi, mimi mtu ya kupenda list ya vitu sipendangi yeye, naonanga huyu ataumia. Ataumia njiani. Maana akija na list ya vitu amepanga vitu mzuri, anataka vitu material ndio amepanga list kubwa. Kama anasema kwamba Bwana ukinitendea hii. Na wengine tunaendanga na list, Bwana ulitenda hii akamaka. Sasa anangoja tena, ameshika kalamu tena anataka kumark next. Wacha nikwambie hivi vitu ya kumark mark ni mzuri. Shida ni kwamba kwa roho umemark zero, hakuna kitu hata moja ya kiroho, hata one. Lakini tunapoenda, maana unajua kitu cha kwanza, kitu nashangaa. Unajua wakati kijana mmoja anaitwa Solomon. Solomon alipoenda mbele ya Mungu, hata listi yake haikuwa na vitu vya kutosha. Maana Mungu alitoa listi nyingine, Solomon akashtuka. Akasema, Bwana, mimi nataka tu ya kwamba unipe tu hekima. Unipe tu hekima. Kuna mahali pengine nilisoma kuhusu hekima. Hapo sitakwambia, nitakwambia siku nyingine.
Mpaka nikaanza kucheka. Nikasema, hey, hii ndio sasa hekima ndio hii. Ati hekima ikipinduliwa part hii. So akasema nipe hekima nijue tu kuondoka na kuingia katikati ya watu wako. Mungu akamwambia okay, sasa na mimi nakupa listi mbili. Listi yenye nakupa, hakuna maadui watakusumbua miaka yote ya wewe kutawala, watatawala miaka ya amani. Akamwambia kitu ingine, utajiri yenye nitakupatia hakuna mtu yeyote ashaikuwa nayo na hakuna mwenye atakuwa nayo. So akampatia listi zenye Sulemani zilimkanganya mno, maana listi yake ilikuwa ndefu. Hata sisi listi yetu tunaandika ni vitu less, tunaandikanga vitu vingine namna hii na tunasahau vitu ya muhimu ambaye itatusustain huko mbele. So mpendwa, nataka tuombe. Tunapoenda kuomba mchana wa leo, Mungu akusaidie. Omba Mungu akupe moyo mkuu, moyo wa kutoachilia, moyo wa kuendelea na kusonga mbele, hata vitu vinavyokaa kana kwamba haisongi. Usije ukakubaliana na hali ya kwamba ati vitu haiendi. Ni kwa sababu Mungu ako pamoja nawe kusaidia ili akupatie the way forward. Ukiona ya kwamba vitu haisongi, enda uliza Mungu. Shida ni kwenda kuuliza rafiki. Nikwambia mtu, unajua niko pressure, niko kwa wewe unaona nini? Nini nashindwa nini? Mpaka sio hata watu wengine wanaanza kutafuta watu wenye walipatia pesa mwisho. Unajua, nashukuru Mungu ni kwa sababu mimi nikienda nyumbani, awe mzee awe mama, mimi nikiwa na kitu sikosai kuweka kwa hata mtu mwenye watu wanasema ni dangerous, mimi naweka kwa mkono yangu. Lakini hakuna siku nimekuja nikaanza kuangalia kuna uwezekano ni nani nilipatia mwisho kabisa, mwenye mkono yangu ilipitana na yake. Maana bwana ijalishi haiwezi pitana, ikipitana na gari mpaka mambo iendelee tu mzuri. Ni kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, mwana wa mfalme, mwana wa mganga wa waganga wote. So haiwezekani atupatie kitu mtu na useme ya kwamba ati ni nani ulipatia kitu mwisho. Now, omba Mungu akusaidie. Jifunze kumuuliza. Hata situation ikiwa ngumu, jifunze kumuuliza kwamba Bwana, na hii nayo niende namna gani? Wacha kuiendea, wacha kuvamianga hali. Unajua hata sisi wengine tumeokoka, lakini shida yetu tunavamianga hali. Hali ikitokea unaivamia, unachukua action hata kabla na hii niende aje. Maana ndio kuna uwezekano nilikuwa navamia, lakini wakati ninapokuja uveji kwa Mungu, nikienda kwa Mungu, nikaendelea kuelimika, napata kwamba hii ni approach aje Mungu. And then Mungu anakuambia, Mungu anaweza kujibu hata kitu kingine ni ya ujinga tu. Mpaka useme, hiyo Mungu mtu akiapproach hiyo inawezekana kweli. Na mimi approach kuna uwezekano anaweza ni hivi. Approach that way. Na utakapo approach hiyo njia, Daudi aliambiwa fuata utawapata. Unajua, wacha nikwambie, watu wenye Daudi anafuata na anaambiwa atawapata. Hawa watu unajua walichukua vitu siku tatu zilizopita. Na anaambiwa wafuate leo siku ya nne. Wamechukua vitu siku tatu zilizopita. Yaani walichukua wakatembea siku moja usiku na mchana, wakatembea siku ya pili usiku na mchana, wakatembea siku ya tatu usiku na mchana. Lakini siku ya nne Mungu anawaambia fuata utapata. Bwana apewe sifa. Wewe uko na miaka ngapi? Siku na wengine anaangalia miaka yake na anasema hata ukifuata utapata nini? Maana Mungu amemwambia fuata, naye anajiuliza na miaka. Unaona, unasema mnaulizanga Mungu vitu vingine ambaye ni kushindana na kusudi. Kushindana na kusudi lenye Mungu anakuambia. Maana Daudi aliambiwa kwamba siku tatu zilizopita ndio hao watu walikuwa wamerate, wameiba siku tatu. Na unajua siku moja kwa Mungu ni sema ni mwaka moja. Siku moja kwa Mungu ni mwaka moja. Sasa wamefuata siku ngapi? Tatu. Wameenda mwendo wa siku tatu. Lakini kwa sababu Yehova Mungu ndiye amekwambia fuata, atakupa pumzi ya kudiscover hizo siku within a day. Ndio uzuri wa kuuliza kwa Mungu. Yaani wacha kuwa mtu wa kuchomoka, ndio uzuri ya kuuliza kwa Mungu. Ukiuliza kwa Mungu atakutia nguvu. Kitu yenye mtu aitafuta miaka 20, wewe hata si mwaka, miezi.
Amen.
Hiyo Mungu. Ajua hujaitendewa kitu na ukakaa chini upige hesabu vizuri useme, Mungu, hii ni ndoto ama ni ukweli? Na kama ni ukweli, Mungu, imewezekanaje? Bwana apewe sifa. Ati kwa roho, unajua kuna mwimbaji aliimba kitambo. Unajua wimbo wa kitambo ulikuwa wa maana sana, lakini sasa siku hizi siko tamu. Sasa alisema kwamba anaweza ona mbali kupitia kwa Roho Mtakatifu. Mungu akiamua kusaidia, maana umeamua kumuulizia. Maana Mungu asaidia mtu mwenye hajauliza, hana kulazimisha upende ukatae enda mpaka uende umuulize. As you go to inquire to him, then Mungu hukwambia procedure ndio hii. Bwana asifiwe. Kuna hata hapo niliwaambia wewe biashara wataka kuangalia ile biashara unapenda, enda tu uulize Mungu, Bwana niendee gani? Akikwambia hiyo, watu wanafikiri vitu yako umepaka dawa. Wale wanajua dawa, maana watu wanaamini dawa kuliko Mungu. Wanasema niliwaambia ati kuna vitu yenye utauza na Mungu ataweka flavor nyingine ambaye si ya kawaida, ipatikani kwa duka. Wacha cinnamon za kawaida inaitwaje? Cinnamon. Cinnamon. Kwa nimeingilia watu hapa, kwa nini mmekataa kujibu? Cinnamon. Kuna kaflava kingine ambapo Mungu ataweka kwa vitu yako si ya kawaida tena. Mtu anasema unawekanga nini? Maana sasa Mungu ameamua ya kwamba miaka iliyoliwa na nzige, parare na madumadu, haijalishi jeshi imeenda siku ngapi, Mungu anaamua tu ya kwamba atakubeba within no minute. Haleluya. Hivi ndio aliambia Daudi ya kwamba fata utapata. Na Bible wewe hujaona, umeona tukienda chapter 31. Kwa chapter 30 tunasoma 10 fuata. 18 wamerecover kila kitu. Wewe huoni verses ngapi? Verses 5 tu hivi saba. Wamerecover each and everything. Mpaka wamepiga adui, wamepata vitu yote. Wacha nikwambie ajabu. Daudi alipata vitu yenye adui alikuwa amemuibia peke yake. Hawa sababu walikuwa wezi, walikuwa wakitembea wakipiga watu wakinyang'anya. Najua hata kuona hivyo. Daudi, hawa watu walikuwa wezi. So wakifika mahali watu walemewa wanawapiga, wanabeba vitu yetu. Sasa Daudi alipowapata, Daudi alipata yake na ile walinyang'anya wengine akachukua.
Amen.
Ai. Ni vile watu hapa kuna wakubarikiwa ni chache, lakini anyway mpaka tubarikiwe, tuwe tubarikiwe wote. Sasa Daudi akapata mali yao, akashangaa tena, na kwa nyumba zetu ilikuwa ndio rahisi, pesa zimetoka wapi? Maana ni wezi na wameua wale watu. Sasa Daudi hawezi kurudishia, maana wale wameua hakuna. Daudi akaenda nazo. Ndio ukisoma huko mbele utasikia vile Daudi alifika huko akawa mtu mkarimu. Nilifurahia maana Daudi alisema kwamba walikumbuka alikuwa watu 600. Wakaenda watu 400, 300, 200 wakabaki. Wakati walipokuwa wamefanya kazi yao wamemaliza, wamekuja na mali mingi. Hawa wanaume 400 wakasema kwamba hawa 200 si walisema twende tuangamie hao wakae, hatuwapatii kitu chochote. Daudi akasema tusifanye hivyo. Ni Bwana ndiye ametusaidia. Unaona tumepata huko vitu hata haijekuwa yetu. Tugawie hao watu kitu, wapatie hata hao wakule kitu. Na akasema nakupelekea hata majirani wapatie kitu. Ni kwa sababu neema ya Mungu imefanya kazi. Bwana apewe sifa. Tunapouzia kwa Mungu na neema ya Mungu iwe juu yetu, haitakuwa yetu peke yetu, maana tutafikia watu wengine. Haleluya. Najua ya kwamba ni ombi langu ya kwamba tuwe watu wa maono hiyo. Na tena unajua ukiwa na maono ya kufikia watu wengine, Mungu huweka kitu kwa mkono yako extra.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mimi sio ombi langu ya kwamba uwe mtu ya nyumba na mkate, tunaenda tu kwa ajili ya mkate, kupata unga na kupata bread ya nyumba. Hapana. Kuwa mtu wa maono ya kwamba kuwa maono na mtu mwingine, ili Mungu aweke kitu extra katika mikono yako, uwe na kitu cha kukula na kusasa na kupatia mtu mwingine.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na si story nakwambia, si hadithi. Ukiwa na maono aina hiyo utapata zaidi. Ukiwa na maono ya kwamba upate tu chakula na bora ulipe rent, hapo ndio utaishia. Sikudanganya, hautaenda zaidi. Ni kwa sababu ya kwamba katika moyo wako unaona nini? Kile kitu chenye unaona Ndio Mungu kupa. Mungu hajaipatia mtu kitu chenye hajaona. Hawezi kusukumizia vitu yenye hujaona. Lakini unaona jirani, unaona mtu mwingine Yesu akusaidia, Mungu naye atakubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ombi langu mchana wa leo, Mungu awe pamoja nao, akusaidie. Tamani kuwa na moyo mkuu, tamani kuwa na moyo wa ushujaa, tamani kutembea katika Mungu na kuulizia kwa Mungu, ili ya kwamba yale vitu yenye ungeweza kufikia, maana imeenda kwa muda mrefu, Mungu akusaidie ufikie kwa mara moja. Bwana apewe sifa. Ndio imeenda kwa miaka mingi, hata unaona kana kwamba, hata unajiuliza nikifuata nitapita kona ngapi ndio nifikie hiyo. Lakini maajabu ya Mungu ya kwamba all is not lost. Yeye ni Jehova. Anatega sikio kusikia, utauliza, utaendelea kumuuliza. Tunataka kuomba. Mchana wa leo, najua umeomba kutoka asubuhi. Lakini je, kuna mahali unaona umenyang'anywa? Kuna mahali wewe mwenyewe ukiangalia unaona vitu si right? Ulizia kwa Mungu.